Moving on, civil society groups have urged the Ethics and Anti-Corruption Commission to investigate Turkana County Public Service Board over claims of corruption. They have accused the board members of inflated pending bills. Listen in.
Fanyika hapa Turkana ni mambo tofauti. Hii ministry ambaye inaajiri watu haifuati utaratibu, haifuati njia ambaye inatakikana, kwa sababu unapata sasa watu wanaandikwa kwa kujuana, watu wanaandikwa chini ya maji. Wewe unashindwa tu uko na huyu mtu leo, kesho hako kazi, haujui njia gani na utaratibu gani ndiye alifuata ndiye akapata hiyo kazi. So mi nasema ule mama anasimamia mambo ya kuajiri watu afuate utaratibu wa kazi, na kama hakuna MCA wa assembly wa musummon.
Ameandika ukoo yake peke yake. Sisi mayatima wajane tutapata ajira lini iwapo kama mtu anaandika boma yake peke yake kwa njia ambayo si advertisement? Tunaomba kazi Turkana County, wao watu wote warevokiwe, wafanye advertisement upya.
We are calling upon EACC to investigate how people were being hired. Because since November last year, some people are being hired through directives without using the normal process. People did not even apply. There was no advert to that effect, but people are working. And that's why the same thing is that even some members of the County Public Service Board have hired their own children. To give just an example, there is one in Turkana East who is a staff in the sub-county, but he's in college. Just because this is a mess that is going on, because it starts from the boss giving directive of people to be hired. There is no professionalism and there is no observance of the best practices.
Now, the government has issued over 100.